Nisikilize kwa makini. Rais wetu, kiongozi wetu, tunakupenda, tunakuahidi tuko nyuma yako. Mama Samia Hassan wa Suluhu, kiongozi wetu, mama yetu, tunakupenda, tunakuahidi tuko nyuma yako. Ya mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Tumefika shuleni na hapa tumekutana na mwenyeji atakayekwenda kutuambia majina yake na hii ni shule gani. Asante sana kwa kutupokea, tumeongozana wengi kama ambavyo natuona, na kwa kifupi tumekueleza kilichotufanya tuje shuleni kwako. Hebu tuambie majina yako na umelipokeaje hilo?
Asante. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Doto Daniel Kibebe, ni mkuu wa shule ya sekondari Fumagira. Shule ya sekondari Fumagira iko kata ya Kishiri na ni shule yenye wanafunzi 1715, wasichana wakiwa 874 na wavulana wakiwa 841. Kwa hiyo tuna jumla ya wanafunzi 1715 kama nilivyosema, na tuna vyumba vya madarasa 14, lakini serikali imetuwezesha kupata milioni 240 ya kujenga vyumba vingine 12. Kwa hiyo tutakuwa na vyumba 26.
Hongereni sana.
Asante sana. Kwa hiyo nafikiri hizi sifa zinatakiwa zimwendee Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili, kwa sababu mimi nimeripoti hapa mwaka jana shule ilikuwa na vyumba 9. Lakini kwa sasa kwa muda wa mwaka wa pili tunaongeza vyumba 17. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana katika sana.
Mama na upiga mwingi
Kwa hiyo mimi niwashukuru kwa kuja kutoa elimu kuhusu wanawake wenye masuala ya hedhi na ukatili. Kwa kweli ni jambo, na ukatili unafanyika majumbani, haufanyiki sehemu nyingine. Kwa mfano sisi watoto wetu wanakaa ni dei, na kuna watu wanaishi na babu zao, bibi, sijui na nani, alafu mwisho wa siku wale ndio wanawafanyia ukatili kutokana na ndugu. Na mimba nyingi zinatokana na ndugu, si kwamba zinatoka watu wengine. Kwa kweli shule hii iko, nilivyosema, iko kata ya Kishiri, ina changamoto zake. Watoto wengi wanaosoma maeneo haya wanabidi watembee almost kama kilomita 7 kufika maeneo haya. Ni kwa sababu hatuna hosteli. Lakini shule ina eneo la kutosha la kujenga hosteli, la kujenga mabweni kwa ajili ya wanafunzi wa kike. Lakini nafikiri serikali inalifanyia kazi, tumeshatoa taarifa kwa mkurugenzi na muda si mrefu tunaweza kupata mabweni kwa sababu eneo la kujenga lipo na mambo yatakwenda vizuri. Mimi niwakaribishe Fumagira Sekondari.
Asante sana. Lakini nikirudi hapo kwenye changamoto ya watoto kutembea mwendo mrefu, hiyo ni changamoto kubwa. Lakini tuishukuru serikali yetu kwanza imeona inaongeza madarasa. Kwa hiyo na hili pia itaangalia, kwa sababu tukiangalia kuna shule nyingine zilianza hivyo kama Kilimani, Pasiansi, na sasa wamejengewa mabweni. Kwa hiyo tunaamini serikali yetu inaona hilo.
Kwa kweli na si haba, kwa sababu kwa muda wa mwaka mmoja tumeshapata vyumba vya madarasa 17 na tunategemea kwamba tutapata vyumba vingine muda si mrefu. Na mheshimiwa diwani wa kata ya Kishiri naye kuna madarasa yake anajenga ya vyumba viwili. Kwa hiyo anaweza kupunguza msongamano wa wanafunzi na wanafunzi wanapata sehemu ya kukaa. Na tumeongea na mheshimiwa diwani, amesema kwamba tutapata fedha wakati wote kwa ajili ya kujenga hosteli ya wasichana. Hii hosteli ikijengwa, watoto wa kike watapata sehemu ya kukaa na watapunguza mwendo wa kutembea mwendo mrefu. Alafu na kitu kingine, na zile mimba ambazo hazieleweki zitapotea kabisa, kwa sababu watoto wote watakuwa chini ya uangalizi maalum. Kwa hiyo hata niteteeni nyie, mkipata fursa jamani, kwamba kuna watu wanahitaji kwamba kuwekeza kwenye swala la elimu, hasa kwenye masuala ya watoto wa kike, inaweza ikasaidia tukapata hosteli, kwa sababu eneo la kujenga tunalo na halihitaji fidia. Kwa hiyo nawakaribisheni sana Fumagira.
Asante sana mtazamaji, huyo ni mkuu wa shule ya Fumagira. Lakini tumepata bahati nyingine kubwa sana, tumeongozana na baadhi ya viongozi kutoka wilaya ya Nyamagana, jumuiya ya wazazi, Chama cha Mapinduzi.
Tumekuwa tukitoa elimu, tunaongozana na manesi na madaktari. Leo tumekuja sisi kwa sababu comrade anajua kuongea sana. Watoto mnapewa ujauzito kwa sababu ni jirani, kwa sababu atafungwa. Hafungwi na wewe usomi. Elimu yako inaishia pale. Ndoto zako zinaishia pale. Yaani unapoenda kucheza jioni ukirudi mama anakukagua. Nyosha kidole. Nyosha kidole. Mama aliwahi kukukagua kama umebakwa au umelawitiwa? Si hakuna. Wazazi tuwe tunakagua watoto wetu. Comrade amesema baba atamkagua wa kiume na mama atamkagua wa kike. Mnaona hizi taulo hapa? Nimeomba kwenye mitandao ya kijamii Fumagira kwenye wilaya yangu. Kwa hiyo tangu nimepata uongozi, hii ndio shule yangu ya kwanza kuleta msaada. Lakini pia mkiona yale magunia ya nguo ni nguo ambazo zimetoka Dar es Salaam, Arusha, Oman ambazo zilishavaliwa. Kuna watoto ambao hawana nguo. Kuna wazazi ambao hawana nguo ya kushindia. Kwa hiyo zile zitaenda kumsaidia kumsitiri kwa wakati huu ambao ana shida. Tumeona wazazi pale. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Rais wetu, kiongozi wetu, tunakupenda, tunakuahidi tuko nyuma yako. Mama Samia Hassan wa Suluhu,
Ukapanda mahindi na mkaratusi ukaota ndani ya shamba, mahindi yakakomaa yakakauka, ukavuna. Mkaratusi uliota kwenye shamba utabaki wa nani? Na mkaratusi huo ni mimba. Ukishapata mimba, yule mwanaume anakimbia, anasema atakamatwa. Kwa hiyo yale wanayozungumza hapa tumeshayazungumza, lakini kuna changamoto ipo. Kwa hiyo mimi kwa kweli Flora nitetee, niwashukuru kwa kuja hapa, na nafikiri mtaendelea kuja kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu hawa. Wapo kweli watoto ambao wana changamoto, wengine wanafika sehemu anataka aache shule kwa sababu hata madaftari hawezi kupata. Kuna mtoto alikaa hapa miezi 6, akienda mwalimu akimkagua darasani haandiki. Shida ni nini? Lakini baadaye akaja akanambia, mimi kila siku nachapwa darasani. Kwa sababu gani unachapwa? Akanambia mama alinunulia daftari 2 zimeisha jaa. Ikabidi nimuite mzazi, mzazi hakuja. Nikaenda kwa mtendaji wa mtaa akanipa daftari 5, na sisi shule tukachukua daftari 5 tukampa yule binti. Kwa hiyo kuna changamoto zingine ambazo zinatokea majumbani, mzazi hatimizi wajibu wake. Sisi shule iko wazi, ofisi ya mkuu wa shule iko wazi, ofisi ya makamu mkuu wa shule iko wazi, ofisi ya taaluma na ofisi ya nidhamu. Kama unapata changamoto yoyote inayohusiana na masuala ya ujifunzaji au unyanyasaji wa aina yoyote, njoo tukusaidie. Lakini changamoto nyingine iliyopo ni wazazi. Mtoto anapata mimba, tukimwandikia barua kwenda polisi, wanakwenda kukaa sebuleni, wanamalizana. Kuna mtoto mmoja akaja akanambia mama amepewa fedha. Kuna jamaa aliyekuwa natembea naye amemuita mama, wamekwenda wamekaa, mama amepewa fedha sebuleni. Halafu baada ya hapo hiyo kesi mzazi haji, ukimuita hafanyi chochote. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo. Watoto wangu, Flora si mnamuona jinsi alivyo? Ni dokta, eh? Unafikiri amefika hapo kwa sababu gani? Amejilinda mpaka kufikia hapo. Anawaletea nyie, anataka na nyie mfikie nini? Sisi hapa walimu, baada ya muda tutastaafu, madaktari watastaafu. Nani atakuja kuchukua nafasi zetu kama sio nyie? Leo tumepata milioni 240 kwa ajili ya kujenga vyumba vya madarasa. Vimeletwa na Mheshimiwa Rais, alipambana mpaka akafikia hapo. Kwa nini nyie mshindwe?
Kwa majina naitwa Farida Musa, ni mwanafunzi wa Fumagira Sekondari. Pia napenda kuwashukuru viongozi mliopo hapa mbele pamoja na walimu kunipa nafasi hii ya kuweza kutoa shukrani, ya kuweza kuwashukuru viongozi pamoja na walimu katika shule ya Fumagira Sekondari Kwa wasichana tulikuwa tuna changamoto ya matundu ya vyoo. Matundu yaliyopo kwa sasa ya wasichana katika shule ya Fumagila Sekondari ni matundu 6 ya vyoo yaliyopo, na mahitaji ambayo tunahitaji muweze kutusaidia viongozi. Pia katika shule yetu hii tuna upungufu wa matundu ya vyoo. Tulikuwa tunahitaji matundu ya vyoo 44 kwa sababu ya uongezekaji wa wanafunzi, na pia tulikuwa tuna upungufu pia wa matundu 38 katika vyoo vya wasichana. Lakini pia katika matundu ya vyoo ya wavulana tulikuwa na matundu ya vyoo 6, lakini mahitaji ambayo tunahitaji muweze kutusaidia ni matundu 34, na pia katika matundu ya vyoo ya wavulana kulikuwa kuna upungufu wa vyoo 28. Lakini katika kule kwenye vyoo vya wasichana tulikuwa tuna upungufu wa chumba cha kubadilishia taulo. Wasichana tunapata shida sana katika kubadilisha taulo. Tunapata wakati mgumu, wakati nakuwa chooni afu mwingine ananigongea hodi anataka aingie. Kwa hiyo nafanya haraka, nashindwa kutekeleza inavyotakiwa, najikuta sijafanya vizuri, naenda darasani na inanibidi nichukue ruhusa niende nyumbani, na inanipelekea nikose masomo kwa wakati mwingine, na wengine wamo darasani wanasoma. Ningependa muweze kutusaidia katika changamoto tulionayo Fumagila Sekondari. Kwa hayo pia nilioongea, napenda kuwashukuru mtaweza kutusaidia. Asanteni sana viongozi.
Mpigieni makofi. Super, eh? Unaitwa nani?
Farida Musa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.